Bismillahir Rahmanir Rahim. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Aya za nyuma zilikuwa zinazungumza kisa cha Firauni na Mtume Musa alayhi salam. Kinaakisi tabia za watu wanaopelekewa ujumbe. Mara nyingi wenye mapato, wenye neema huwa wanakuwa makafiri. Kwa hiyo Musa ni mtume wa Mungu, lakini katumwa kwa watu waliomilikishwa dunia. Jeuri ya kipato ikawafanya wawe na kibri, wakatae haki, kama ambavyo Mtume Muhammad naye ni mtume wa Mungu, katumwa kwa watu wake, lakini na wao jeuri ya kipato ikawafanya wafanye kibri kwenye haki, wakatae haki na wawadharau watu walioshikamana na haki. Kwa hiyo tabia ya makafiri wa zama zote inafanana. Kusema watu wa falsafa, al-kufru millatun wahida, ukafiri ni mila moja. Makafiri wa zama zote wanafanana mambo yao. Kwa hiyo kutajwa kwa kisa cha Firauni na Musa ni somo kwa Muhammad na watu wake alioishi nao mpaka tulionao sasa hivi. Allah anawauliza, a antum ashaddu khalqa, hivi nyinyi mko imara zaidi, muna umbile imara, umbile gumu, mumeumbika ipasavyo? Amisamau, au mbingu? Yani nyinyi binadamu jifananisheni na mbingu. Kati yenu na mbingu ni kipi kiko imara zaidi? Mbingu ziko imara, ni kubwa, ngumu, nzito, lakini hazina kibri wala jeuri, zinatii na kuheshimu kanuni ya maumbile. Binadamu ambaye ana kila sababu ya udhaifu tangu kuzaliwa kwake mpaka atakufa, yeye huvaa nguo hiyo ya jeuri, akawa na kibri, haambiliki. Tumesoma kwenye hizo aya za nyuma juhudi aliyoifanya Mtume Musa na maelekezo aliyopewa: nenda kwa Firauni, amechupa mipaka, ongea naye kwa lugha nzuri, labda atafahamu au ataogopa. Yote Musa kafanya, mawaidha hayakusaidia. Kuna kitu cha hakiba alipewa Mtume Musa, muujiza, katumia muujiza, pia haukufua dafu. Hatimaye Allah akasema, akachukua maamuzi magumu ya kumwangamiza kwa sababu ya kauli yake mbaya ya kwanza na hii ya mwisho. Mfano wa Firauni na watu wake walipopelekewa mtume ndo mfano ule ule wa Makureshi walipopelekewa mtume. Walioyafanya makafiri wa zamani na makafiri wa sasa wanafanya yale yale. Sasa kwa ujumla, Allah anawauliza wale wanaokuwa wapinzani wa haki, a antum ashaddu khalqan amisamau, tuseme nyinyi ndo mna umbile imara zaidi au mbingu? Nyinyi mmeumbika vizuri au mbingu? Bila shaka jawabu ni mbingu. Mbingu ndiyo imara, ngumu, nzito, kubwa kuliko sisi.
Lakini mbingu haziasi, na hizo mbingu ambazo haziasi banaha, Allah huyo mnayemkataa nyinyi ndiye aliyezijenga mbingu akaziweka juu, na hazianguki zikaja zikakupondeni hapa. Rafaa samkaha, Allah amekadiria masafa kutoka hapa mlipo mpaka zilipo mbingu. Rafaa samkaha, amenyanyua Allah kina chake, masafa yake kutoka mlipo mpaka ziliko mbingu, zimewekwa kwa mahesabu. Zingepanda juu zaidi ya hapo ingelikuwa sio sawa, na zingeshuka chini ya hapo sio sawa. Allah kila alichokiweka mahala kakiweka kwa mahesabu. Rafaa samkaha, amenyanyua kimo cha kuiweka hiyo mbingu, akaiweka. Fasawaha, na kaziweka sawa sawa kwa makadirio maalum. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, akautia kiza usiku wake. Usiku umepelekwa kwenye mbingu kwa sababu athari ya mabadiliko ya usiku na mchana inatokezea juu, sio hapa. Kwa hiyo usiku unaambiwa ni usiku wa mbingu na mchana ni mchana wa mbingu, kwa sababu athari ya mabadiliko ya usiku na mchana inapatikana kutokana na reaction inayofanyika huko juu. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, ameugubika kwa kiza usiku wa hizo mbingu na akautolea nuru mchana wake. Mchana kweupe, usiku kiza. Eneo ndo lile lile, mara linakuwa kiza, mara linakuwa jeupe. Wal arda ba'da dhalika dahaha, baada ya kufanya makadirio ya huko juu mbinguni, ardhi baada ya hapo akaiviringa, ikawekwa ardhi. Akhraja minha, akatoa Allah kutoka kwenye hiyo ardhi, maaha wa mar'aha, maji yake na mimea yake. Maji ya ardhi yametokana na hiyo ardhi, na miti na mimea ambayo ni malisho ya wanyama na wanadamu yanatoka kwenye hiyo hiyo ardhi. Waljibala arsaha, na milima ndiyo pegi zake za kuizuia ardhi isiyumbe katika kwenda kwake. Vyote hivyo alivyovifanya Allah, mataan lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi wanadamu na wanyama wenu. Wanyama wa Allah na sie wa Allah, lakini vyote Allah anasema vya mbinguni na ardhini kaviumba kwa ajili yetu. Ndio maana akatwambia wanyama wetu. Ndio maana tunajisifia kila kitu chetu, bahari yetu, mbingu zetu, anga yetu, mbuga zetu, wanyama wetu, nyara zetu. Allah ndo katuumba sisi makhalifa, na vyote vilivyopo juu ya ardhi vimeumbwa kwa ajili yetu. Mataan lakum wali an'amikum, vyote hivi ni kwa ajili ya matumizi yenu nyinyi na wanyama wenu. Sisi tunaishi kwa kutegemea chakula na wanyama wanaishi kwa kutegemea chakula. Tunaishi kwa kutegemea hewa na wanyama wanaishi kwa kutegemea hewa. Tunazaliana na tunalea watoto na wanyama ni hivyo hivyo. Lakini sisi tumefadhilishwa binadamu na tukaitwa ni makhalifa wa Allah juu ya hii ardhi. Vyote hivyo sisi ndo wasimamizi wake. Lakini mataan lakum wa lian'amikum ni suala la muda mfupi sana kwa ajili ya mtihani tu. Kuna siku inakuja ya kuja kupewa matokeo ya mtihani wenu huu.
Fa idha jaat tammatul kubra, siku litakapokuja hilo tukio kubwa, ndo kiyama. Hilo ndo lengo la kuwekwa nyie hapa kwenye maisha mafupi yanayokatishwa na kifo. Kuna kiyama huko mbele.